Jambo na karibu kwenye historia ya Pendeza, ikiwa kwamba ni sehemu ya 6, msomaji akiwa ni Jesse the Presenter, na tuingie kwenye nakala moja kwa moja. Sikutaka aendelee na kazi ya wenyewe, nilitaka asimamie yetu. Alijaribu kunipinga ila nilijisimamia kama mwanaume, nikasema na nikaondoka. Nilikaa kimya nione kama mpenzi wangu atakubali kuendelea na kazi ya wenyewe au atasimamia yetu. Aliamua kutii sheria yangu na akaanza kufanya tena kwa bidii. Baada ya miezi mitatu, basi mke wangu alinipigia simu kuwa anafaa kusafirisha bidhaa za biashara kwenda mikoa mbalimbali. Alinihakikishia kuwa ashapata wateja tena kwa bei ghali. Mimi nilimruhusu kwa maana ni mwanamke anayejiheshimu. Alisafiri huu mwezi wa kwanza akatengeneza faida nzuri sana. Alinipigia simu na kunijuza kwamba ametengeza faida ya 1,200,000. Niliona na kujua sasa hii biashara itamfaa zaidi, na kwa hivyo niweze kumsapoti kwa njia ya kipekee. Hongera sana mpenzi wangu wa moyo, kwa hakika wewe ni zawadi kwa maisha yangu. Mwezi wa pili pia alienda akaendelea na biashara zake, nami nilijikaza kwa sababu bado Mola hakuwa ametujalia kupata mtoto, lakini hilo jambo halikunizuia kumpenda mpenzi wangu. Ilipofika mwezi wa 6 nilitaka kurudi nyumbani kiasi, lakini mdozi wangu hakutaka. Aliniambia nimwangalie kazi, singempinga wala kubeba kichwa, basi niliendelea tu. Nilimaliza huo mwaka, kisha nikamwambia naenda likizo, naye hata hakutaka nielekee kwenye likizo. Nilimsihi sana kwa maana mwaka mzima umepita bila kuonana na mke wangu, hiyo ni haramu kwangu. Alizidi kukataa, naye mke wangu alianza kisirani, mara umepata mke mwingine umenisahau. Nilikuwa nashindwa kumjibu mke wangu kwa ukali, kwa maana lile jambo liliniumiza sana. Nilijaribu kumweleza lakini hakutaka kunielewa hata kidogo. Mke wangu alipanga sherehe ya kuzaliwa kwake. Nilirudi nyumbani bila kumwambia mdozi wangu, kwa maana sikutaka mke wangu asherehekee peke yake. Mke wangu aliponishtukia ghafla, alinipokea vizuri sana. Tulimaliza sherehe, nikaamua kurudi, lakini mke wangu alinisaliti kwa mdozi wangu. Basi kumbe alimpigia simu akamwambia nilikuja sherehe. Hapo hapo nikapigwa kalamu. Nilimuuliza, mbona umenisaliti mpenzi wangu? Aliniambia, tumefanya biashara, tuko na pesa mingi, tutafungua biashara tena na tena, tusimamie sote. Nilijisemea ni kama amechoka kukaa peke yake. Basi tulijipanga, baada ya mwaka mmoja kila mtu akawa anasimamia biashara zake. Ikawa sasa ni mashindano baina yangu mimi na mke wangu, na baada ya miezi mitatu ndio tulikuwa tunaonana. Nilirudi nyumbani kwa zamu ya kwanza, bibi yangu hakunipokea kwa furaha kama kawaida. Natia kikomo pale, tukutane kwenye sehemu ya 7 ya Pendeza, nikujuze yaliyojiri. La kwangu jina Jesse the Presenter.